Mungu ndiye ambaye huwa anahukumu, si kazi ya wanadamu kuhukumu ama kupima utakatifu wa mtu ama madhaifu ya mtu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Sisi hapa duniani Mwenyezi Mungu ametuleta tuishi kwa kupendana, na ndio maana hata neno la Mungu linasema ndugu yako akikukosea basi samehe mara saba 70,000. Maana yake muda wote katika ubinadamu wetu sisi sio wakamilifu, tunatakiwa nyakati zote tuwe wepesi wa kusamehe. Lakini pia kumekuwa na mapokeo tofauti hata kwenye mitandao ya kijamii, na ni haki ya kila mtu kutoa maoni yake kwa kadri anavyoona, lakini kwangu mimi kwa kweli ungeniuliza kwa nafasi yangu ningesema sio utamaduni wetu wa Tanzania na ni kitu kipya kinazaliwa kwenye taifa letu. Na kuna watu wanafikiri kufa ni mtu ambaye ametenda dhambi au mtu ambaye alikosea. Karibia kila nyumba ukienda Tanzania zina makaburi. Je, tuseme wale watu wote ambao wamefariki walikuwa watenda dhambi au kuna mambo ya kufanya vizuri? La hasha. Hata sisi kuwa hai hapa ni neema na huruma za Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri mchepuo huu ambao tunaenda nao kama taifa sio mzuri sana, na ndio maana ninataka niwasi tuone haya yanayoendelea hayawezi tena kumuumiza Mheshimiwa Job Ndugai kwa sababu amemaliza safari yake, lakini nyuma yake kuna mke, kuna watoto, kuna ndugu jamaa na marafiki ambao hata kama kuna maamuzi ambayo alifanya ambayo yakufurahisha kundi fulani la watu kwenye jamii, yeye hayupo, wala ndugu zake ambao wanaumizwa na kinachoendelea mtandaoni, wao hawakuwepo kwenye hayo maamuzi. Yeah.
Unadhani kwa hatua hii ambayo tumefika, kwanza kwa nini tumefika hapa na kwa namna gani ambavyo tunaweza tukajitoa hapa, kwa sababu inaenda kuwa ni jambo ambalo ni la kawaida kwa jamii kuweza kupokea kwa mapokeo tofauti misiba ya watu mashuhuri ambao wamekuwepo katika baadhi ya ngazi za maamuzi, hususan ngazi za kisiasa.
Yaani kwa kweli namna ya kwa sababu lazima tuseme utandawazi, teknolojia inakuja na mambo yake. Ikitumika positive inakuwa na msaada, lakini ikitumika negative inakuwa na sio msaada tena. Kwa hiyo teknolojia imeintroduce culture mpya, utamaduni mpya kwenye maisha yetu. Sasa na bahati mbaya kwenye mitandao ya kijamii humo kuna watu wakishaweka content zao, labda kuna wengine wanakuja tu ni matusi, kutukana. Huo actually haujawahi kuwa utamaduni wa Kitanzania. Kwa hiyo najikuta kuna tabia mbaya ambazo tunaziiga kutokana na haya mambo ya utandawazi. Lakini pia tunaondokaje hapa sasa kama taifa, kama ulivyoniuliza hili swali. Kwa kweli hapo sasa tunatakiwa watu wengi kwa pamoja tuweke akili pamoja ili tuweze kuona haya mapokeo ya teknolojia, hii culture mpya tulioirithi, je, itatusukuma kwenda wapi kama taifa? Je, kama taifa inatujenga ama kama taifa inatubomoa? Kwa sababu kwanza tabia ya kutukana si kwamba inamvunjia heshima yule unayemtukana, ila wewe unayetukana ndio unajivunjia heshima. Kuna wakati fulani niliwahi kusema unaweza ukaenda mahali kabla hujajitambulisha jinsi ulivyo muonekano wako ukakutambulisha wewe ni mtu wa kaliba gani. Kwa hiyo kuna vitu vingine nafikiri pamoja na kwamba ni maombi, lakini nafikiri kuna mahali ambapo taifa na sisi wa Tanzania kuna mahali tumejidisconnect na Mungu. Yaani kuna namna kizazi hiki pengine hakiendi msikitini, hakiendi kanisani, kwa sababu moja kati ya mambo ambayo yanafanywa sana kwenye nyumba za ibada ni kukemea tabia zisizofaa, kuwafanya watu waache dhambi, kuwafanya watu waishi kwa kupendana. Kwa sababu mahali penye upendo hapana chuki, mahali penye upendo pana amani, mahali penye upendo pana umoja. Sasa ukishaona Taifa watu wanaanza kutukanana, maanake ile roho ya umoja imeanza kuondoka. Sasa hili jambo tusipoliangalia kwa mapana yake, nafikiri huu ufa unaweza ukaongezeka zaidi. Lakini kwa kweli ni kwangu binafsi kwa ujumla wake ninaweza kusema ni jambo ambalo halifurahishi na haliridhishi.